Kwa majina naitwa Ashedi Nyanga. Mimi ni mmoja ya wanufaika wa elimu ya mtazamo chanya wa maisha katika mradi wetu wa Kianga AP. Katika misingi ya kilimo cha maharage, mambo ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia ni kama yafuatayo. Kwanza, unatakiwa uweze kulitafuta shamba na kuliandaa mapema, ambapo na uwezo wa kuandaa mwezi wa 10 hadi wa 11, kuliandaa vizuri kabisa. Lakini baada ya kuliandaa lile shamba uweze kulilima ili kusudi kama mna wale wadudu ambao pengine watakuja kuharibu mazao, ukilima ile kiangazi, basi wanakufa, wanakuwa katika mazingira ambayo tayari yanaboreka. Sasa ukishapanda hilo zao la maharage, unatakiwa uweze kuzingatia kuweka mbolea mapema, kwa maana ya unatakiwa uweze kupandia au ukasubiri angalau wiki moja ili uweze kuweka mbolea. Na baada ya kupanda yakishaota vizuri, uweze kupiga dawa kwa ajili ya wadudu waharibifu kwenye hayo mazao ya maharage. Na baada ya hapo uweze kupiga booster vizuri na dawa ya ukungu kwa ajili ya mvua zile zinazonyesha zenye wadudu wale, basi inakuwa ni changamoto sana kwenye mazao. Na kuzingatia zaidi, inatakiwa uweze kuzingatia palizi. Kwa baada ya kuzingatia hivyo, basi unakuwa tayari maharage yako unakuwa tayari umeweza kuyaboresha vizuri.
Labda upatikanaji wa pembejeo kama dawa, mbolea ukoje?
Upatikanaji wa pembejeo za kilimo ni kwa kiwango cha kidogo, kwa maana ya kiwango sio kile kinachokidhi, kwa sababu kuna muda mwingine kuna pembejeo unaweza ukaitafuta kwenye maeneo yako ukaikosa, na matokeo yako unaenda kuifuata kabisa mjini. Na wakati mwingine hizi pembejeo tunazozitumia, changamoto inayokuwepo, kuna zingine unakuta basi zimekaa kwa muda mrefu au hazijahifadhiwa vizuri. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zipo, ingawa ukimtumia mtaalamu vizuri, basi ana uwezo wa kukusaidia na kuhakikisha mazao yako yanaenda vizuri.
88.5 Shamba FM.